Leo tumeingia Safari 23, 1446 Hijiria. Kwa hakika wana Mwanza, wanatwarika kupitia taasisi zote za kitwarika mkoani Mwanza, tunakumbuka kuondokewa na mwanazuoni wa zama hizi Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi. Maneno haya yameandikwa na Sheikh Hassan Musa Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Msimulizi wako ni mimi Hassani Yusuf. Miaka 12 imepita toka alipotutoka Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi. Kila ifikapo mwezi 23 Safari, jiji la Mwanza hujiinamia kukumbuka kuondokewa na mwanazuoni aliyepambika kwa sifa mbalimbali za wema. Ustadh Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi, licha ya kuwa ni katika watu wa nyumba ya Mtume, lakini alikuwa mwanazuoni wa hakika, mcha Mungu wa kweli, na alikuwa bwana mwenye karama. Said Muhammad Al-Bidhi ataendelea kukumbukwa katika mkoa wa Mwanza na mikoa yote ya kanda ya Ziwa na mikoa ya Magharibi. Hawamkumbuki tu, wanamkumbuka kwa kazi kubwa ya dawa ya bila kuchoka. Ustadh Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi, muonekano wake haukuwa wa majoho wala vilemba. Pambo lake ni kanzu, kofia na kitabu mkononi. Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi aliifungua Mwanza kwa kuasisi vituo vya elimu kazi, dawa, mawasiliano na kadhalika. Anakumbukwa Said Muhammad bin Sharif Al-Bidhi kuwa ndiye aliasisi kituo cha Markaz ya Riadhi Nyakurunduma iliyopo Mkuyuni jijini Mwanza, lakini pia akaasisi Markaz ya Saina iliyopo Ibanda, akaasisi Markaz ya Sharif Said Al-Bidhi iliyopo Nyegezi, pia akaasisi Markaz Ribatu Ulumi ya Jukusuta iliyoko Buhongwa. Pia akaasisi kituo cha matangazo ya redio cha Radio Iqra FM kilichopo katikati ya jiji la Mwanza.
Unasikiliza 101.1 Iqra FM.
Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi, wakati tunamkumbuka, hatuachi kukumbuka hotuba zake zenye kusisimua, zenye kutibu nyoyo.
Kama sana Sheikh Abdul Qadir Jilani, kwa ijmai ni imamu, kwa ijmai ndio Sheikh al-Mashaikh. Lakini kuna mafidhuli ya kisasa waweza kumtia makosani, ambao hakutia makosani na maimamu, hata wale maimamu wapinzani kina Ibn Taymiyyah, kina Shaukani, kina nani, wamemsifu sana. Atokee mtu amesoma makamini hati ndio amejua Sheikh Abdul Qadir Jilani amekosa. Ulikuwa hodari sana Sheikh Abdul Qadir Jilani, yeye mwenyewe miaka 40 amesoma na kusomea dini. Wewe kwa miaka 4 umekwenda kumjua amekuwa hafai. Wewe miaka 4 umemuondosha katika kazi kabisa. Sasa kwa Sheikh Abdul Qadir Jilani ameingiliwa na kila mtu atangiliwa. Kwa sababu hiyo napenda kuzungumza kwa urefu haya, sababu tumeona mawimbi juzi katika baadhi ya idhaa za hapa Tanzania Kiswahili imeelezwa kwa Sheikh Abdul Qadir Jilani alikuwa hajui chochote. Sasa haidhuru Sheikh Abdul Qadir Jilani kiambia na yeye, lakini wale wajinga kabisa wataelewa vipi? Ndio sisi watu wa tarika na hasa waongozi wa tarika wafanye bidii, wamsome na wasome mashekhe wetu.
Katika maajabu yake ni pale anapokuta darasa ipo eneo lolote, ukimkaribisha wewe mwenye darasa utasoma na wanafunzi wako watasoma. Alikuwa hapangi mada, ni pale anapokuta ndipo ataendeleza. Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi anakumbukwa na wanamwanza kwa ukarimu, utoaji, ujenzi wa misikiti, na anakumbukwa alipojenga msikiti maeneo ya Nata jijini Mwanza, akaupa jina la Masjid Saad, lakini ikatokea dhulma, msikiti ukachukuliwa na leo unaitwa Masjid Khadija. Ustadh Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi akifika Mwanza alikuta wanatwarika wamegawanywa, wakagawanyika kwa makabila yao, maeneo wanayotoka, huku wakiwa wanajipamba kwa umanyema, uha, urangi, uhaya na kadhalika.
Ustadhi Muhammad bin Sharif Saidi Al-Bidhi alipofika Mwanza alivunja yote na akawaleta wanatwarika kuwa kitu kimoja, na toka hapo twarika katika mkoa wa Mwanza ina nguvu na imestawi. Safari 23 dunia ilimpoteza mwanachuoni mcha Mungu, mwanachuoni aliyeipa nyongo dunia. Zaidi ya watu 3,000 wamesilimu katika mikono yake. Mwenyewe anasema na namnukuu, nilipoanza kuwasilimisha watu nilikuwa na hesabu, ilipofika 3,000 nikaacha, ikawa si hesabu tena. Said Muhammad bin Sharif Saidi Al-Bidhi alisema. Mwanazuoni huyo aliyezawa Lamu na kulelewa Lamu kisha kuishi Mamburui, Malindi nchini Kenya, alianza kusomesha chini ya miaka 10 akiwa amehifadhi Qur'ani yote. Mwanazuoni ambaye wanafunzi wake wameenea Afrika Mashariki, ndiye mwanazuoni pekee wa Afrika Mashariki. Akifika katika hadhara yoyote ile, iwe Maka, Madina, Jida, Tarim, Yemen, Mukalla na mahala popote, wanazuoni walikuwa wakimpa nafasi. Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi ametunga vitabu katika fani mbalimbali, amesahihisha vitabu vya wanazuoni mbalimbali duniani. Mwanza inalia, Mwanza imejiinamia, Mwanza imehuzunika. Mwanazuoni huyu ni nuru ya dunia, alitutoka wakati dunia inamhitaji. Waja wema humiminika katika kuba lake kumzuru. Haya yameandikwa na Sheikh Hassani Musa Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Msimulizi wako ni mimi Hassani Yusuf.
Iqra FM, radio namba 1 ya Kiislamu kanda ya Ziwa.